Gilly Bonny Online TV.
Katika kipindi hiki cha miaka 3 cha Dr.
Ndugu wageni waalikwa, maono na misingi iliyojengwa na rais wetu imewezesha serikali ya awamu ya sita kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ikiwemo na miradi ya kimkakati na kuimarisha utoaji wa huduma za jamii.
Samia Suluhu Hassan ameweza kuiongoza nchi hii kwa kuongoza vijana, ustahimilivu,
Katika kipindi hiki tumesikia midahalo na mijadala mbalimbali kwa njia ya mikutano, vyombo vya habari na makongamano kama hivi.
Wanalenga kuweka misingi kuendeleza shughuli mbalimbali za maendeleo hapa nchini.
Masuala mengi muhimu ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa kama kinara amekuwa kinara katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake yameweza kufafanuliwa na wadau mbalimbali.
Lakini pia amekuwa anaweka misingi imara na kuiendeleza misingi iliyowekwa na waasisi wetu.
Sasa kama nilivyosema, amefanya mageuzi makubwa na sekta ya usafiri imefanyiwa mageuzi makubwa.
Moja kati ya misingi hiyo
Kwenye sekta ya usafirishaji, usafiri wa anga, njia ya reli, barabara, lakini pia kwa njia ya bahari na maziwa makuu tumepata mafanikio makubwa.
kudumisha ulinzi na usalama nchini, lakini mbili, kulinda na kudumisha tunu za taifa. Tunu za taifa ni amani, utulivu, mshikamano, kukuza uchumi, kazi iliyowekwa misingi na viongozi waliotangulia kwenye taifa hili.
Tukianza na usafiri kwenye maji, wote mnajua kwamba serikali yenu inajenga bandari, tumefufua na zile ambazo zilikuwa hazifanyi kazi,
Tunaweza kusema Tanzania leo imekuwa ni kimbilio la nchi zote za amani na maendeleo, kwa sababu misingi hii Dr.
na tumejenga pia bandari kwenye ukanda wa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Nyasa na ukanda wa bahari ya Hindi.
Samia ameendelea kuimarisha.
Tunajenga meli ukanda wa ziwa hiyo MV Mwanza, na itaanza kazi karibuni. Hii ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mizigo tani 400. Inabeba magari madogo 20 na malori matatu hadi sasa, na ujenzi huu umefikia 94% na maelezo zaidi yataweza. Lakini pia tunafanya ukarabati wa meli ya MV Umoja yenye uwezo wa kubeba tani 1200 kutoka bandari ya Mwanza kwenda bandari za Port Bay nchini Uganda. Lakini tuna ukarabati wa meli ya MT Sangala kule Ziwa Tanganyika, nayo pia inajengwa na sasa tumefikia 92%, na tunaendelea pia kuhakikisha kuwa Ziwa Nyasa meli zilizopo ambazo zishajengwa zinafanya kazi na bandari zake zinaimarishwa. Haya yote ni kwa lengo la kuchochea uchumi kwenye usafirishaji wa njia ya maji. Kwenye uvuvi na mifugo, mkoa huu ni wafugaji, mkoa huu ni wavuvi. Mabadiliko makubwa kwenye sekta hizi mbili yameonekana. Swala la uvuvi, Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe alikuja hapa kukabidhi maboti 160 pamoja na vizimba ambavyo vilikabidhiwa hadharani 222 mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza yenyewe, Kagera na Geita ni wanufaikaji wakubwa. Lakini pia wafugaji samaki 1213 hawa, pamoja na kutoa elimu, tunaendelea pia na uzalishaji wa samaki. Sasa hivi inaonekana samaki wamekuwa adimu kidogo, lakini mpo. Sekta ya kilimo, mkoa wa Mwanza na mikoa jirani, nyinyi ni wakulima wazuri sana wa pamba, na tumefanya kazi ya pamba muda mrefu. Zao hili litaka kufa, tukalisimamia, tukazungumza na vyama vikuu, tumepita kote kuhamasisha, mikutano hapo Benki Kuu ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha pamba inarudi. Leo pamba imerudi, tukaanza kuimarisha masoko yake. Leo pamba ina mahitaji makubwa kuliko idadi ya kilimo ya uzalishaji. Pamba leo ina mahitaji makubwa kuliko uzalishaji wetu. Kwa hiyo hili sitaki kulirudia, lakini nataka niseme tumeimarisha sana, na Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti kwenye Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kusimamia kilimo kote nchini, na tunahakikisha wakulima wananufaika. Na maelekezo ya Dr. Samia kwenye hili, masoko ni sehemu ya usimamizi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.